Ni ibada ya kujichunga, kujichunga na maasi, kujichunga na mambo mengine ambayo yanapelekea katika maasi, kwa maana ya kuwa mtu anakuwa makini na anakuwa na tahadhari sana katika maisha yake, hajiingizi kila sehemu, hafanyi kila kitu, hasemi kila neno, bali kila wakati anakuwa na tahadhari, lipi anataka kusema, lipi anataka kufanya, na hata yale ambayo pengine anaweza kawa yanaruhusiwa baadhi ya wakati kuyafanya, lakini pia anaweza akaamua kujichunga nayo akayaacha kwa ajili ya kujiweka vizuri na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ibada hii ndiyo ambayo leo tunaielezea namna gani, maana yake ni vipi, wanawachuoni wanatuelekeza vipi, na mambo mengine ambayo tutayaona katika amali hii ya kujichunga na mambo ya makosa. Kwanza kabisa tunatakiwa tufahamu umuhimu wa amali hii. Wanasema wanawachuoni kwamba swala la wara au kujichunga na mambo mabaya, kujichunga na mambo maovu, kuwa na tahadhari, wanasema ni katika amali kubwa sana katika zile ibada za moyo, na wengine wamefikia kusema ni moja katika nguzo muhimu za dini yetu, kwa sababu mtu ambaye hana kawaida ya kujichunga, anafanya kila jambo, anajiingiza kila sehemu, basi ni rahisi mtu huyu kuingia katika kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na matokeo yake kuweza kupata machukivu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo, mtu kuwa na ibada hii ya kujichunga, maana yake atakuwa na nguzo nzito sana katika dini yake ambayo itamsaidia kumweka vizuri katika ibada zake. Baadhi ya wanawachuoni wameifananisha ibada hii ya wara ya kujichunga ni sawasawa na mti, kwamba imani ni sawasawa na mti, na mti wenyewe matunda yake ni hii ibada ya wara, ibada ya kujichunga. Kwa maana kwamba mtu akiwa na imani, imani iliyotulizana, imani iliyokaa kisawasawa, basi moja kwa moja matunda ya imani hiyo ni kupatikana ibada ya kujichunga. Maana yake ni kwamba inawezekana mtu akawa na imani lakini akawa hana kujichunga. Tukimuona mtu namna hii, tunapata kwamba mtu huyu imani yake haijakaa kisawasawa. Kwa maana hiyo tunaweza tukasema kwamba ibada hii ya kujichunga pia inaweza ikawa ni alama katika alama za imani ya mtu kuwa imekaa sawasawa. Na ni maajabu wanasema kwamba mti kuwa unakosa matunda. Mti ukiwepo lazima uwe na matunda. Mti ambao hauna matunda, basi faida yake inakuwa ni ndogo sana katika jamii. Kwa maana na vile vile imani inatakiwa iwe na matunda, na matunda yake ni ibada ya kujichunga. Imani isiyokuwa na ibada hii ya kujichunga, maana yake itakuwa faida yake ni ndogo sana, kwa sababu mtu huko anamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini anafanya mambo chungu nzima ya kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo imani hii itakuwa ni imani ambayo haiwezi kumsaidia sana mtu mwenye imani hii. Mmoja katika wanaochuoni wa Kiislamu amefikia yeye kusema kwamba alwara aslu taa, kwamba wara au kujichunga ndio asili ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu yoyote ambaye hana kawaida ya kujichunga na mambo mbalimbali ya kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana tahadhari mtu huyu, basi ni rahisi sana kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu ambaye anakuwa na ibada hii ya kujichunga, basi mtu huyu ni mwepesi sana kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila wakati atakuwa anamfikiria Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuona kwamba nikiingia hapa Allah atakasirika, nikifanya hivi Allah atakuwa hayuko radhi na mimi, nikisema hili kutakuwa kuna hatari ya kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa namna hii anakuwa karibu sana kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala.